Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Masanja Digital, channel pekee ya mtandaoni, channel pekee ndani ya YouTube ambayo inaweza kukupa madini mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Licha ya hivyo tu inaweza kukupa taarifa mbalimbali za burudani zilizohakikiwa kwa undani zaidi, lakini taarifa za kisiasa ambazo zimehaririwa kwa undani zaidi na taarifa zote ambazo zinatokea duniani kote. Hii ni Masanja Digital. Karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ambayo yamejiri kwenye michezo kwa siku ya leo, huku tukiangazia kwa ukubwa zaidi ndani ya NBC Premier League, lakini kwenye michezo kwa hapa ndani ya Tanzania tukiangazia dirisha dogo la usajili 2023 2024 ambalo linazinduliwa hivi karibuni Jumamosi tarehe 16 mwezi huu Disemba 2023. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, naomba tukukaribishe kwa namna hii na uungane nasi kama bado hujaungana nasi ama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ukaguse maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukiagusa tu hayo utakuwa umejiunganisha nasi na utakuwa unaletewa taarifa mbashara kabisa popote pale ulipo, na unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo kwamba unatutazama ama unatufuatilia ukiwa wapi. Zaidi kubwa leo ni katika usajili wa dirisha dogo, wachezaji kadhaa ndani ya kikosi cha Young Africans kutemwa katika dirisha dogo hili la Disemba kwenda Januari, na jina mojawapo ambalo lipo ndani ya majina manne ambayo yataenda kutemwa ndani ya kikosi cha Young Africans ni Jesus Moloko, Yesu wa Kongo, kijana ambaye alisajiliwa kutoka AS Vita Club ya pale Kinshasa, Kongo, na hatimaye kutua ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani kama mbadala wa Tuisila Kisinda, winga machachari kwelikweli ambaye alitibukia kule Morocco. Hivyo kwa sababu hajawashawishi mabosi wa Young Africans ndani ya misimu miwili, anaweza akaondolewa katika kikosi hicho cha Young Africans, huku winga mpya akitarajiwa kutua hapa Jangwani. Ni winga yupi? Kwenye video inayofuata nitakuonyesha majina ambayo yanatajwa kwa ukaribu zaidi, ambayo GSM kupitia Engineer Hersi watakuwa wameshamalizana. Huyu alikuwa ni Jesus Moloko, na mwingine basi ni kijana kutoka Uganda, Gift Gigi Freddy, ambaye ni beki wakati wa timu ya taifa ya Uganda, akitua ndani ya Young Africans akiwa na miaka 24 mwezi wa saba tu hapa, huenda naye akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tusubiri dirisha dogo likifunguliwa hapa Jumamosi, utasikia mengi kweli kweli kuhusu kijana huyu ambaye anaweza naye akafungashiwa vilago vyake na kurejea kwao Uganda. Kijana ambaye ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, mzuri kwenda juu, lakini ameshindwa kufua dafu mbele ya wachezaji watatu wa timu ya taifa ya Tanzania. Namzungumzia Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha wa kikosi cha Young Africans. Hivyo naye anaweza akaonyeshwa mkono wa bye bye ili kupisha nafasi ya wachezaji wengine ambao wanatarajiwa kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu alikuwa ni Gift Fred Gigi, na tumwache basi, huenda usajili wake ulizua gumzo kutokana na promotion kubwa ambayo alifanyiwa Matsep Skud Makudubela, jezi namba 6 ilizungumzwa kweli kweli, ilipewa muda mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya nyota wao Faisal Salum kutumikia ndani ya kikosi cha Azam FC. Hivyo naye Skud Makudubela kutoka katika klabu ya Marumo Gallants ya pale Afrika Kusini anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa ndani ya kikosi cha Young Africans katika dirisha dogo hili la usajili 2023 2024. Hivyo anaweza kafungashiwa vilago vyake hivyo na kuchagua aende nyumbani ama baki hapa hapa Tanzania. Tunamaliza na striker wa mabao kutoka Bechem United hadi kwa wananchi Young Africans, Hafiz Konkon ambaye alikuwa amefunga magoli 18 katika ligi ya kule Ghana, akiwa anahitajiwa na vilabu viwili vikubwa Afrika, Young Africans pamoja na El Hilal Omdurman ya pale Sudani. Akachagua kujiunga na wananchi. Hafiz Konkoni, kijana mwenye miaka 23, raia wa Ghana, akajiunga na Young Africans akiwa na matumaini makubwa baada ya kuwa ni replacement ya nyota kutoka Congo Fiston Kalala Mayele, ambaye naye alitimkia kule Misri na kujiunga na wababe wa ligi hiyo Piramidi. Hivyo naye kwa sababu hajawashawishi mabosi wa Young Africans, huenda akatimka katika dirisha dogo la usajili. Hayo ni majina manne tu ambayo nimekupa kwa siku ya leo ambao wanaweza katimka ndani ya Young Africans. Je, nafasi zao zinazibwa na nani? Baki nasi Masanja Digital, baadaye kidogo nitakuletea majina ya wanaoingia.